Kutembea na nuru ya Kristo. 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 Biblia kwenye kitabu cha Isaya 60, lakini tunaanzia pale mstari wa kwanza. Isaya 60 tunaanzia pale mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Nitasoma.
Hebu soma.
Ondoka uangaze,
Anasema ondoka uangaze kwa sababu ya nuru.
kwa kuwa nuru yako imekuja, Na utukufu wa Bwana,
Inamaanisha kuna giza lilikuwa limefunika ama linaweza likayafunika maisha yako. Asa Isaya 60 anatuambia ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja.
Na utukufu wa Bwana.
Inamaanisha giza linapofunika maisha yako, maisha yako hayawezi yakabadilika, uchumi wako hauwezi ukabadilika. Giza likiyatawala maisha yako, maisha yako ya kiroho hayawezi yakabadilika, yatakuwa tu ya kawaida, lakini hayawezi kuwa na mabadiliko kwa sababu giza linatawala. Nini kinachotawala kwenye maisha yako ya kiroho? Nini kinachotawala kwenye uchumi wako? Nini kinachotawala kwenye kazi zako? Maandiko yanasema inuka uangaze kwa sababu ya nuru, kwa sababu ya nuru yako imekuja. Inamaanisha kuna giza ambalo lilikuwa limeyafunika maisha yako. Ndio maana tunataka 2025 tukatembee na nuru ya Kristo. Kila giza ambalo lilitawala maisha yetu liweze kuondoka. Sema tena amen. Hebu sema tena amina.
Amina.
Sema kila giza.
Kila giza,
Rudia tena, sema kila giza lilofunika maisha yangu, lilotawala maisha yangu, hilo giza liondoke, hilo giza liniachilie.
kila giza lililofunika maisha yangu, lililotawala maisha yangu, hilo giza liondoke, hilo giza liniachie.
Hebu rudia tena lile andiko, inasemaje?
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana.
Ondoka uangaze kwa sababu nuru yako imekuja. 2025 nuru yako lazima ije kwenye biashara, nuru yako lazima ije kwenye uchumi wako, nuru yako lazima ije.
Amen.
Mahali penye giza hapana baraka, hapana mafanikio. Sema tena amen.
Amen.
Sehemu yoyote yenye giza hakuna mabadiliko. Ndio maana maandiko yanasema Mungu alipoumba dunia akasema iwe nuru, kwa sababu mahali penye giza mabadiliko yawezi yakatokea. Mabadiliko ya uchumi utayaona, mabadiliko ya maisha utayaona, mabadiliko ya kiroho utayaona, kwa sababu ya giza ambalo limetawala kwenye hilo eneo. Lakini nuru ikija, maisha yako ya kiroho yanaanza kubadilika. Sema tena amen.
Amen.
Nuru, kazi ya nuru ni kubadilisha maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho yakibadilika, na maisha yako ya kawaida ni lazima yabadilike.
Amen.
Maisha yako ya kiroho yakiwa na nuru, na maisha yako ya kimwili ni lazima yatakuwa na nuru. Lakini maisha yako ya kiroho yakiwa kwenye giza, na maisha yako ya kimwili yatakuwa kwa giza. Sema tena amina.
Amina.
Kinachosababisha nuru iondoke kwenye maisha ya mtu alafu giza litawale ni mahusiano. Hebu sema mahusiano.
Mahusiano,
Hebu rudia tena mahusiano.
mahusiano, mahusiano.
Hebu sema tena mahusiano. Mahusiano yako na Mungu yakiharibika, yanasababisha maisha yako, kila kitu utafanya kitakuwa kipo gizani. Sema tena amina. Kwa hiyo maisha ya kiroho ya mtu yakiharibika, ama mahusiano ya mtu ya kiroho yakiharibika, yanasababisha maisha yake yanaanza kupita kwenye giza. Hamna kitu unafanya kinakuwa na baraka, hamna kitu unafanya kinaleta mafanikio, kwa sababu kinachotawala kwenye maisha yako ya kiroho ni nini? Giza. Kinachotawala kwenye maisha yako ya kiroho ni nini? Giza. Na kama giza inatawala kwenye maisha ya kiroho, inamaanisha uchumi wako utakuwa gizani, kazi zako zitakuwa gizani, biashara yako itakuwa gizani. Unafanya kazi lakini hauoni mabadiliko kwa sababu nuru imeondoka. Inamaanisha giza ndilo linatawala maisha yako. Sema kila giza linalotawala maisha yangu.
Kila giza linalotawala maisha yangu, kila giza linalotawala maisha yangu, hilo giza liniachie.
Sema kila giza linalotawala maisha yangu, hilo giza liliachie. Sema tena amen.
Amen.
Hebu rudia tena kunisomea pale.
Ondoka uangaze, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja,
Rudia tena. Ondoka uangaze kwa sababu ya nuru yako imekuja Na utukufu wa Bwana.
na utukufu wa Bwana. Umekuzukia.
Ondoka uangaze kwa sababu ya nuru, kwa sababu ya nuru. Nuru inasababisha watu watoke mbali kukufuata. Sema amina.
Amen.
Lakini giza ikifunika maisha yako, maisha yako hayawezi kubadilika. Hebu endelea kunisomea pale. Kwa sababu ya nini imekuja?
Na utukufu wa Bwana Umekuzukia.
Utukufu wa Bwana umefanyaje? Umekuzukia.
Maana tazama giza litaifunika
Maana tazama giza litafanyaje?
Litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu,
Litaifunika dunia, na giza kuu litafunika kabila za watu, lakini Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijia.
bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako.
Hebu sema mataifa wataijia.
Mataifa wataijilia.
Mahali penye giza hakuna mtu anakuja. Biashara yako ikiwa gizani, hakuna mtu anakuja. Huduma yako ikiwa gizani, hakuna mtu anakuja. Kazi zako zikiwa kwenye giza, hakuna mtu anakuja. Kwa hiyo kinachosababisha maisha yetu yawe gizani ni nini? Mahusiano yako na Mungu yakiharibika, yanasababisha nuru itaondoka, alafu giza litatawala. Sema tena amen.
Amina.
Mahusiano yako na Mungu yakiharibika, kinachoharibika cha kwanza, maisha yako ya kiroho. Maisha yako ya kiroho yakiharibika, maisha yako ya kimwili hayawezi kubadilika, kwa sababu maisha yako ya kimwili ili yaweze kubadilika yanategemea maisha yako ya kiroho. Sema tena amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu akitaka kubadilisha maisha yako, anaanza kukubadilisha kwanza wewe, anaanza kubadilisha rohoni, alafu baadaye ndo anabadilisha mwilini.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka urudie tena kakaandiko vizuri.
Ondoka uangaze.
Inaonekana tena, ndoa yako inaonekana tena. Sema tena amen.
Amen.
Ndo kazi ya nuru, inasababisha ung'ae kwenye biashara yako, ung'ae kwenye huduma yako, ung'ae kwenye uchumi wako, ung'ae kwenye chochote unafanya, ni lazima ung'ae kwa sababu nuru imekuja.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amen.
Hebu sema nitang'aa kwa jina la Yesu.
Nitang'aa kwa jina la Yesu.
Sema 2025 nitang'aa kwenye uchumi wangu, nitang'aa kibiashara, nitang'aa kihuduma kwa jina la Yesu.
2025 nitang'aa kwenye uchumi wangu, nitang'aa kibiashara, nitang'aa kihuduma kwa jina la Yesu.
Sema tena amen.
Amina.
Nuru yako iangaze kwenye biashara yako, iangaze kwenye ndoa yako, iangaze kwenye chochote kile ambacho unakifanya.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Nuru ya Kristo iangaze.
Amina.
Ondoa.
Wewe mke wa nani? Mke wa nani?
Wa Samueli.
Yuko wapi?
Samueli.
Eh.
Ametoka nje ameenda sehemu.
Ah, ametoka nje.
Mm.
Ngoja akija nitakwambia kitu. Unaitwa Beatrice.
Beatrice.
Beatrice. Unaishi wapi?
Songo.
Kisongo. Mgonjwa wako anaumwa nini?
Eh?
Mgonjwa wako anaumwa nini?
Anaumwa.
Anaumwa nini?
Walisema ana uvimbe kwenye ubongo.
Ana uvimbe kwenye ubongo.
Eh, ameambiwa hivyo.
Alafu sasa hivi anaendelea.
Hali yake sio nzuri hapo. Leo nimeongea naye amesema anatakiwa apelekwe hospitali nyingine.
Kwenye familia yenu nani alishawahi kuchanganyikiwa?
Be?
Kwenye familia yenu nani aliwahi kuchanganyikiwa?
Sijui kwa kweli.
Kwani wewe familia yenu ijui?
Hamna aliyewahi kuchanganyikiwa, zaidi ni baba tu ndio mgonjwa.
Babako sasa hivi ndo mgonjwa.
Ndio mgonjwa, yani hajielewi.
Ndo uvimbe huko kwenye kichwa.
Hawezi kutembea wala kukaa. Be?
Na muda gani?
Alianza kuugua mwezi wa 4, kuchanganyikiwa na kama na miezi 3 au 4 kama sikosei, sikumbuki vizuri.
Nikwambie kitu.
Be?
Huyu baba Yaani atachanganyikiwa, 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 hamtapata majibu ya tatizo lake. Alafu kitu cha pili kingine inaenda kutokea. Babako ni kabila gani?
Ni Mwira tu.
Hmm? Niangalie basi. Unafikiri utakaa naye muda mrefu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ulishawahi kuwaza kuondoka?
Ndiyo.
Alafu ndio maana nimekuambia kabla ya baba yako kuambiwa mambo ya uvimbe na nini, alianza kusumbuliwa na kichwa sana, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Eh? Alianza kusumbuliwa na kichwa sana, lakini baba yako vile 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 mambo ya uvimbe na nini msiyaweke vile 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 akilini sana. Kuna uchawi, na huu uchawi uliofanyika kwa baba yako ni wa viwango vya juu sana, wa viwango vya juu sana, wa viwango vya juu sana. Kwani baba yako alikuwa na samani, ilishawahi kutokea vile changamoto inahusiana na ardhi?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Ni kwenye familia au ni upande gani?
Ni yeye na mdogo wake.
Ardhi eh?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Haya. Kwani wewe mambo ya mimi kukwambia changamoto ya ardhi, kwani wewe umenihadisia?
Hapana.
Yaani nyinyi shida nyinyi bana wa Tanzania nyinyi.
Utakuwasilia.
Utajiri wa mataifa.
Utakuwasilia.
Hivi utajiri wa mataifa, utajiri unaweza ukaja kwenye giza?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Utajiri unaweza ukaja kwenye giza?
Hapana.
Utajiri unaenda mahali penye nuru.
Amina.
Mahali penye nuru.
Wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia.
Na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Utajiri wa mataifa utakuwa, utajiri wa mataifa utakuasilia.
Amina.
Kwa nini utajiri wa mataifa utakuasilia? Kwa sababu ya nuru ya Kristo imeingia kwenye maisha yako. Sema tena amen. Nuru ya Kristo ikiangaza kwenye maisha yako, utaona baraka ama utaona mafanikio. Nisomee Mwanzo, nisomee Mwanzo. Tusikae sana hapo. Nisomee Mwanzo 1, nitaenda mpaka 4. Nisomee Mwanzo. Nisomee Mwanzo 1, nitaenda mpaka 4 pale.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu akafanya nini?
Aliziumba mbingu na nchi.
Akaumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa na ukiwa tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, wa vilindi vya maji.
Lakini nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, lakini giza likawa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya nini?
Vya maji.
Vilindi vya maji. Kwa hiyo maisha ya mtu yanaweza yakafunikwa na giza, ama mahusiano ya mtu na Mungu yakiharibika, kuna giza linaanza kumfunika.
Amina.
Inamaanisha huyu mtu ataanza kutembea kwenye giza. Kwa nini? Mahusiano yako na Mungu yakiharibika, inamaanisha kinachotawala maisha yako ni nini? Ni giza, sio nuru tena, ni giza. Lakini maandiko yanasema Mungu alipoumba dunia, mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, lakini giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Hebu sema giza.
Giza.
Hebu rudia tena giza.
Giza.
Alafu wewe usipokuwa makini, wewe simama, wewe dada wewe.
Amina.
Nami nakutamkia iwe nuru kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili, iwe nuru kwenye uchumi wako, iwe nuru kwenye ndoa yako.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Yaani ndoa yoyote ambayo giza inatawala, hiyo ndoa ina vita. Lakini nuru ikitawala kwenye ndoa yako, ndoa itakuwa ina amani. Kwa hiyo 2025 ninamuomba Mungu kwa ajili ya maisha yako, ukatembee na nuru ya Kristo, na ile nuru ya Kristo ibadilishe mfumo mzima wa maisha yako ya kiroho na ya kimwili.
Amina.
Sema tena amen.
Simama binti yangu. 1:1 mpaka 5. Yohana 1:1 mpaka 5. Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwako nini?
Neno.
Ndiyo.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Na neno alikuwa wako wapi? Ndiyo.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno Alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo Ndiyo.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vilifanyika kwa nini?
Kwa huyo.
Kwa huyo.
Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Wala pasipo yeye Ndiyo.
Kilichofanyika.
Kilichofanyika.
Ndani yake.
Ndani yake huyo mwanzo.
Ndimo ulimokuwa uzima.
Ndani yake huyo mwanzo ndimo ulikuwepo nini?
Uzima.
Uzima. Na uzima, na ule uzima Ulikuwa ni nini?
Nao ule uzima ulikuwa nuru. Ni nuru ya watu.
Ni nuru ya nini?
Ya watu.
Ya watu.
Nayo nuru inang'aa gizani.
Nayo nuru Inang'aa wapi?
Wa gizani.
Gizani.
Wala giza halikuiweza.
Wala giza halikuiweza. Hebu sema mimi ni nuru.
Mimi ni nuru.
Rudia tena.
Mimi ni nuru.
Sema nitang'aa gizani.
Nitang'aa gizani.
Sema giza litaniweza.
Giza litaniweza.
Sema 2025 nikafanyike nuru kwenye biashara, nikafanyike nuru kwenye ndoa, nikafanyike nuru kwenye uchumi, nikafanyike nuru kwenye kazi zangu.
2025 Nikafanyike nuru kwenye maisha yangu. Nikafanyike nuru kwenye ndoa, kwenye uchumi, nikafanyike nuru kwenye kazi zangu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nisome Mithali 13:9. Mithali 13:9. Sihubiri leo, nataka tuende taratibu alafu tuombe. Sema amen. Sema amen kanisa. Mithali 13:9 inasemaje?
Nuru ya mwenye haki yang'aa sana, bali taa ya mtu mbaya
Nuru ya mwenye haki yang'aa sana, lakini taa ya mtu mbaya Leo taa za wachawi tunazizima.
itazimika. Yes. Amina.
Sema amen.
Amen.
Taa za wachawi tunafanyaje?
Tunazizima.
Mama Shakila simama. Yako wanamulika biashara yako imefikia wapi? Leo taa zao tunazizima kwa jina la Yesu. Na tukizima taa za wachawi hawataweza kukuona tena.
Amina. Amen.
Kwenye biashara watakuona, kwenye ndoa watakuona, kwenye huduma watakuona, chochote unafanya hawatakuona kwa sababu taa yao imezimika.
Amina. Amen. Yes. Amina.
Lakini nuru ya Kristo inaenda kung'aa kwenye maisha yako na utaenda kufanikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amina. Amen.
Hebu sema nitafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Rudia tena.
Nitafanikiwa.
Nisomee Isaya 2:5. Isaya 2:5 inasemaje? Isaya 2:5. Isaya 2 mstari wa 5 inasemaje Isaya? Isaya 2 mstari wa 5. Isaya 2 mstari wa 5.
Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana.
Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana.
Amina.
Rudia.
Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nuru ya Bwana.
Enyi wa nyumba ya Israeli, njooni twende katika nini?
Nuru ya Bwana.
Kwa hiyo 2025 nataka ukatembee katika nini?
Nuru ya Bwana.
Nuru ya Kristo kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Yaani ukiwa ofisini kwako unafanya huduma, unasema nuru ya Kristo iniangaze kwenye huduma yangu. Kwa hiyo chochote unafanya 2025, nuru ya Kristo iwe juu yako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Inakuangazia tu.
Amen.
Biblia inasema taa ya mtu mbaya itafanyaje? Taa. Kumbe wachawi wana taa zao, washirikina wana taa zao. Taa ya mtu mbaya, ina maana wachawi wana taa kwenye ulimwengu wa roho, wana taa wanazozitumia. Na vile tunawasha mshumaa leo, maana yake tunapouwasha mshumaa, maana yake ile nuru inapoonekana kwenye ulimwengu wa mwili, maana yake ulimwengu wa roho nuru yako inaenda kuonekana. Chochote ambacho kilikuwa ni giza kwenye maisha yako, nuru ikaonekane kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kilikuwa akieleweki kwenye maisha yako, tunapowasha ule mshumaa, nuru ya Kristo inaenda kuonekana kwenye maisha yako. Na huu mshumaa tukishauwasha hapa, kuna maneno nitakuongoza utamke, alafu baadaye huu mshumaa utaondoka nao. Sema amina. Ukifika kwenye nyumba yako, washa huo mshumaa, au uko kwenye biashara yako vile, washa huu mshumaa, alafu ukiwasha unasema nuru ya Kristo iangaze kwenye biashara yangu. Kwa hiyo lazima wateja watatoka mbali kukufuata. Sema tena amen. Ukiwasha taa hiyo mishumaa kwenye nyumba yako, nasema nuru ya Kristo iangaze kwenye familia, iangaze kwenye ndoa yangu. Sema tena amen. Yaani mume wako kama alikuwa akuoni, akija nyumbani yani akuoni.
Amina.
Ukiwasha ule mshumaa, nuru ikiingia, mume wako anaanza kukuona kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Uonekane kwenye hiyo ndoa.
Amen.
2025 uonekane kibiashara kwa jina la Yesu.
Amen.
Kihuduma uonekane kwa jina la Yesu, kwa sababu nuru yako imekuja.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapowasha mshumaa, Kuna vitu ambavyo vilikuwa viko gizani vinaenda kuondolewa, nuru inaenda kuingia kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndiyo. Amina. Amen.
Na nuru ikiingia, utashangaa chochote unagusa kinakuwa na baraka, chochote unagusa kinakuwa na mafanikio.
Ndiyo. Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Isaya 9:2 inasemaje? Isaya 9:2 inasemaje? Kwenye ulimwengu wa roho italeta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nuru ikiangaza kwenye ulimwengu wa roho inaleta matokeo kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Hebu soma tena.
Watu wale waliokwenda katika giza
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu.
wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, katika nchi ya uvuli wa mauti.
Wale waliokaa katika nini? Katika nchi na uvuli wa mauti.
Amina.
Sema nuru iniangaze.
Nuru iniangaze.
Rudia tena, nuru iniangaze yangu.
Unaofunika maisha yangu naliondoa kwa jina la Yesu.
Naliondoa kwa jina la Yesu. Sema naliondoa kwa jina la Yesu.
Naliondoa kwa jina la Yesu.
Sema nahitaji nuru.
Nahitaji nuru, nuru ya Kristo iangaze uchumi wangu, maisha yangu, ndoa yangu, huduma yangu, mipango yangu, kwa jina la Yesu.
Nuru ya Kristo iangaze uchumi wangu, maisha yangu, ndoa yangu, huduma yangu, mipango yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa neema yako na kwa nguvu zako, uweza wako na kwa mamlaka yako, umesema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu.
Kwa neema yako sema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na alikuwa kwa Mungu, na huyo neno
Vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye na wala giza
Giza halikuweza ile nuru.
halikuweza ile nuru.
Baba, kwa jina la Yesu, kila giza kwenye ndoa yangu, kila giza kwenye uchumi wangu, kila giza kwenye biashara yangu, kila giza kwenye kazi yangu, kila giza kwenye huduma yangu, ninapowasha mshumaa ninairejesha nuru kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila giza kwenye ndoa yangu, kila giza kwenye uchumi wangu, kwenye biashara yangu, kila kwenye huduma yangu, napowasha mshumaa nairejesha nuru kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Ninairejesha nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninairejesha nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ninarejesha nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Nairejesha nuru kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nimekamata mshumaa kwenye mkono wangu wa kulia kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nimekamata mishumaa kwenye mkono wangu wa kulia kwa jina la Yesu.
Naomba neema yako.
Naomba neema yako.
Nisikilize. Wa kulia nimekamata mshumaa kwa jina la Yesu.
Mkono wa kulia nimekamata mshumaa kwa jina la Yesu.
Nahitaji nuru ya Kristo kwenye maisha yangu, biashara yangu, uchumi wangu, kazi yangu, kwa jina la Yesu.
Nahitaji nuru ya Kristo kwenye maisha yangu, biashara yangu, uchumi wangu, kazi yangu, kwa jina la Yesu.
Naomba neema yako.
Naomba neema ya mkono wako utakapouwasha mwanga ukafanya ukatembee na nuru ya Kristo kwenye maisha yangu.
Nitakapouwasha mwanga ukaonekana, Bwana, nikatembee na nuru ya Kristo kwenye maisha yangu. Giza lolote ambalo lilikuwa linawakilisha mauti, kukataliwa, kutokufanikiwa, kwa jina la Yesu, hilo giza lazima liondoke.
Giza lolote ambalo limekuwa nawakilisha mauti, kukataliwa, kutokufanikiwa, kwa jina la Yesu, hilo giza lazima liondoke.
Nuru ya Kristo iniangaze, itawale maisha yangu, ibadilishe maisha yangu, ibadilishe maisha yangu ya kiroho na kiuchumi, ya kiroho na kiuchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nuru ya Kristo iniangaze, itawale maisha yangu, ibadilishe maisha yangu, ibadilishe maisha yangu ya kiroho na kiuchumi, ya kiroho na kiuchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nahitaji nuru ya Kristo itawale maisha yangu, itawale maisha yangu, itawale maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nahitaji nuru ya Kristo ikatawale maisha yangu, itawale maisha yangu, itawale maisha yangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina. Nuru ya Kristo ikaangaze kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, maisha yangu yakatawaliwe na nuru ya Kristo kwa jina la Yesu.
Ikaangaze kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, maisha yangu yakatawaliwe na nuru ya Kristo kwa jina la Yesu. Uchumi wangu ukatawaliwe na nuru ya Kristo kwa jina la Yesu.
Uchumi wangu ukatawaliwe na nuru ya Kristo kwa jina la Yesu.
Mshumaa nikiwasha ulinde sana usizimike. Yaani vile utazima ndo nuru imeondoka.
Nene mema, damu ya Yesu ikanipiganie kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ikanipiganie kwa jina la Yesu. Kila uharibifu ambao shetani amekusudia kwenye maisha yangu usifanikiwe, neema yako ikatawale, neema yako ikasimame, neema yako inipiganie kwa jina la Yesu.
Kila uharibifu ambao shetani amekusudia kwenye maisha yangu usifanikiwe, neema yako ikatawale, neema yako ikasimame, neema yako inipiganie kwa jina la Yesu.
Nuru ya Kristo iniangazie kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, biashara yangu ikawe na nuru, mahusiano yangu yakawe na nuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nuru ya Kristo iniangazie kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, biashara yangu ikawe na nuru, mahusiano yangu yakawe na nuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nuru ya Kristo iangaze, iangaze, iangaze,
Ya Kristo iangaze, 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 iangaze maisha yangu, maisha ya Kristo ikang'ae
iangaze, iangaze maisha yangu, maisha yangu. Nuru ya Kristo ikang'ae kwenye ndoa.
Vile mshumaa unawaka, umeleta nuru, umeleta nuru, ndivyo maisha yangu yatakavyokuwa, ndivyo biashara yangu itakavyokuwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vile mshumaa unawaka, ndivyo maisha yangu itakavyokuwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nahitaji nuru ya Kristo ikawe pamoja na mimi kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nahitaji nuru ya Kristo ya maisha kwa jina la Yesu.
Nyamaza kimya. Baba, tutaona nuru kwenye huduma, tutaona nuru kwenye uchumi. Vile mshumaa umewaka kwa jina la Yesu Kristo, nuru ya Kristo imeingia kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Nuru ya Kristo imeingia kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa, na hiyo nuru ingie kwenye nyumba zao, na hiyo nuru ninasema kama nabii, ninasema kama nabii, vile huo mshumaa umewaka ukaleta nuru, ukaleta nuru, na ile nuru inaonekana, ndivyo maisha yao yakawe na nuru, ndivyo maisha yao yakawe na nuru, nyota zao zikang'ae, wakifanya biashara waonekane, wakifanya huduma waonekane, kwenye uchumi wao waonekane, watoto wao wakaonekane kwenye masomo, nuru ya Kristo ikang'ae kwenye maisha yao. Yes. Chochote ambacho kiliondoa nuru kwenye maisha yao kisifanikiwe, kisifanikiwe, kisifanikiwe. Ing'ae, iangaze. Wanapokuwa ofisini kwao, nuru iangaze. Wanapofanya biashara, nuru iangaze. Kwenye eneo la uchumi, nuru iangaze, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ing'ae. Yesu. Vile mshumaa umewaka ni ishara ya kwamba nuru ya Kristo inaenda kuangaza tena biashara yako. Yes. Roho Mtakatifu, nawachilia nguvu sasa, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Tulia tu. Ninaona nguvu ya Mungu inapita, alafu ninaona mwanga mkubwa sana. Ninaona nuru ya Kristo inakuangaza wewe uliyesimama. Naona nuru ya Kristo inakuangaza wewe uliyemaanisha, lakini naiona nguvu ya Mungu inashuka mahali ulipo. Yesu kwa utukufu wako ambao umeiachilia, ang'ae kwa ajili ya utukufu wako, akang'ae kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Familia yake, nuru ya Kristo ikaingia kwenye familia hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninabariki familia hii kwa utukufu wako kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Akang'ae kwa ajili ya utukufu wako. Akang'ae kwa ajili ya utukufu wako. Akang'ae kwa ajili ya utukufu wa jina lako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Yakabadilike kwa utukufu wa jina lako kwa jina la Yesu. Nuru ya Kristo imwangazie kuanzia leo, yeye na familia yake. Baba, asante kwa sababu watang'aa kwenye uchumi na mahusiano kwa ajili ya utukufu wako kwa jina la Yesu. Amen. Angazia. Asante kwa sababu watang'aa wakiwa shuleni kwa jina la Yesu. Akaonekane tena. Amen. Yesu, mchawi yoyote anayenimulika kwenye ulimwengu wa roho, anamulika kwenye biashara yangu, anamulika kwenye kazi yangu, anamulika watoto wangu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yoyote anayemulika ulimwengu wa roho, anamulika kwenye biashara yangu, anamulika kwenye kazi yangu, anamulika watoto wangu kwa jina la Yesu.
Asifanikiwe.
Fanikiwe.
Sema ee Bwana Yesu, huu mshumaa
Bwana Yesu, mshumaa
niliyouwasha, wanasema giza limfuatilie kwenye maisha yake.
vile wanazima, wanasema giza limfuatilie kwenye maisha yake.
Vile wanazima, wanasema nuru isionekane kwenye maisha yake, na maisha yangu yanaanza kuwa magumu, kwa sababu nuru ikiondoka hakuna chochote utakifanya kikafanikiwa.
Vile wanazima, wanasema nuru isionekane kwenye maisha yangu, na maisha yangu yanaanza kuwa magumu. Nuru ikiondoka, hakuna chochote utakifanya ukafanikiwa.
Na maandiko yanasema nuru ya mwenye haki itang'aa sana, lakini taa ya mtu mbaya itazimika.
Na maandiko yanasema nuru ya mwenye haki itang'aa sana, lakini taa ya mtu mbaya itazimika.
Bwana Yesu, wachawi sio watu wazuri.
Ee Bwana Yesu, wachawi sio watu wazuri.
Ziko taa kwenye ulimwengu wa roho
Ziko taa kwenye ulimwengu wa roho
Mulika, wakinimulika wanayafuatilia maisha yangu, wakinimulika wanayafuatilia maisha yangu, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kiroho, uchumi wangu, biashara zangu zinafuatiliwa na wachawi, kwa sababu kila itwapo leo wananimulika kwenye ulimwengu wa roho.
Kunimulika, wakinimulika, wanafuatilia maisha yangu, wakinimulika, wanafuatilia maisha yangu, maisha yangu ya kiroho, maisha yangu ya kiroho, uchumi wangu, biashara zangu zinafuatiliwa na wachawi, kwa sababu kila itwapo leo wananimulika kwenye ulimwengu.
Jina la Yesu, nuru yangu imekwisha kung'aa, imekwisha kung'aa ofisini kwangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, nuru imekwisha kung'aa, lakini taa za wachawi nazizima leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, nuru yangu imekwisha kung'aa, imekwisha kung'aa ofisini kwangu, kwenye biashara zangu, kwenye ndoa yangu, nuru imekwisha kung'aa, lakini taa za wachawi nazizima leo kwa jina la Yesu.
Tamkia huo mshumaa, sema we mchawi unayetumia hii taa kufuatilia ndoa yangu, sifanikiwi kwa sababu wachawi wamewasha taa zao, na hizo taa zinatumulika.
Unaitumia hii taa yangu kufuatilia ndoa yangu, sifanikiwi kwa sababu wachawi wamewasha taa zao, na hizo taa zinatumulika.
Niko kwenye biashara, lakini hiyo taa kwenye ulimwengu wa roho inanimulika.
Niko kwenye biashara, lakini hiyo taa kwenye ulimwengu wa roho inanimulika.
Wakinimulika wanajua maisha yangu, wanajua mambo yangu, wanajua kazi zangu.
Wakinimulika, wanajua maisha yangu, wanajua mambo yangu, wanajua kazi zangu, lakini mchana wa leo taa ya wachawi, taa za washirikina, taa za waganga wa kienyeji zinazotumika kunifuatilia, kujua maisha yangu yanaendeleaje, kwa jina la Yesu, taa zao ninazizima leo.
Lakini mchana wa leo, taa ya wachawi, taa za washirikina, taa za waganga wa kienyeji zinazotumika kunifuatilia, kujua maisha yangu yanaendeleaje, kwa jina la Yesu, taa zao ninazizima. Wakinitafuta kwenye ulimwengu wa roho hawataniona tena, kwa sababu ile taa ambayo ilitumika kunifuatilia nimeizima.
Wakinitafuta kwenye ulimwengu wa roho hawataniona tena, kwa sababu ile taa ambayo ilitumika kunifuatilia nimeizima.
Wakifuatilia biashara kiasi gani, ili wajue nafanya biashara kwa kiwango gani.
Lakini za kiasi gani ili wajue nafanya biashara kwa kiwango, nitazima huu mshumaa
Huu mshumaa ndivyo nimezima kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
We mchawi unayefuatilia mahusiano yangu,
Wewe mchawi unaifuatilia